Introducing mtoto wa Mwai Rege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakibolwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine waje, mito ya baraka.
Waje. Mito ya baraka.
Kwa Pentekoste siku ya Ijumaa tunatambua kwamba imetupasa kufikia ufalme wa mbinguni kupitia dhiki nyingi sana. Bwana asifiwe. Hutakwepa dhiki alimradi umechagua kwenda mbinguni. Labda kama unatusindikiza, kama wewe umekusudia kwenda mbinguni, bali Biblia inasema imetupasa kupitia dhiki nyingi sisi ambao tuna safari hiyo, na namna ya kupunguza makali ya dhiki nyingi ni maombi. Bwana asifiwe. Wote waliotangulia waliokusudiwa na Mungu kutembea pamoja na Mungu kuiona mbingu walipitia dhiki nyingi sana, na tuliona walipunguza makali ya dhiki zao kwa njia ya maombi. Walimwamini Mungu, walimtumaini Mungu, walimlilia Mungu. Yesu Kristo mwenyewe mwanzilishi wa imani na mkamilishaji wa imani ndani yetu, alipojua ana majaribu mengi, alimkimbilia Mungu kwa kuomba kwa machozi na kwa sauti na Mungu akasikiliza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtie moyo aliyefika. Kule kufika kwenye maombi ina maana ile Zaburi 14 inasema mpumbavu amesema hakuna Mungu. Wewe unajua yuko Mungu, lazima utamwendea Mungu, lazima utamkimbia Mungu, lazima utamuomba Mungu aweze kukusaidia. Nani ajuaye kama utaiona kesho? Nani amekwambia kama utaiona kesho? Lakini Mungu ameishika kesho yako mkononi mwako. Bwana asifiwe. Ijumaa watu wa Mungu wengi ni siku ya kuimarisha mahusiano yao na Mungu wao. Ni siku ya kuimarisha imani zao kwa Mungu wao. Ni siku ya kufanya imani zao kuwa hai. Ni siku ya kubadilisha balance sheet zao. Bwana asifiwe. Msimamo wa hali walionayo kimaisha unabadilishwa na maombi. Ulikuwa una nyumba, unaambia Mungu nipe nyumba, anakupa nyumba. Ulikuwa una gari, sasa Mungu nipe gari, anakupa gari. Ulikuwa una pesa, sasa Mungu nipe pesa, anakupa pesa. Balance sheet yako ya leo itakuwa sio sawa na ya jana, maana leo Bwana anaenda kupatia ushahidi kwa kwamba mnaelewa. Mfano Sambala sio na babake kutoka Sikadao Mtwaga kaenda kwenye msiba huko Makambako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuwakumbuke ndugu zetu hapa. Leo tulialikwa na waziri wa ardhi wa afya kwa sababu ya jambo jipya ambalo serikali ya awamu ya tano imeazimia kulifanya kwa ajili sababu inataka kuonekana inawezeshaji hali ya afya ya Watanzania. Shangilia kwa makofi kama mnaelewa. Wameona takwimu zinaonyesha kila mwaka watu 50,000, Watanzania 50,000 wanapata ugonjwa wa saratani, wengi sana, wengi sana, 50,000 kila mwaka. Na kwa ajili hiyo waziri wa afya alipokuwa waziri wa afya alisema, akamwomba waziri, akamwomba rais aone namna ambavyo watajitahidi kuiangalia wizara ya afya, hata kuongeza bajeti ya wizara ya afya kutoka milioni 7 mpaka bilioni 7, kiasi kwamba sasa chanjo nyingi mnaziona zinafanyika na Uganda, Tanzania ndio tulikuwa tunaanza na ndio inaanza sasa chanjo juu ya saratani ya mlango wa kizazi kwa wanawake. Bwana asifiwe. Saratani ya mlango wa kizazi wametoa kauli kwamba inazuilika. Kwa hiyo walianza mwaka 2014 pale Kilimanjaro na watoto wa miaka 9 mpaka 14 na wanaendelea, na ikapotuita sasa wanasema kwa sababu ni zoezi la gari, wanaendelea sasa kuwapa chanjo mabinti wa miaka 14. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama hapo mabinti wa miaka 14, hebu fuatilieni katika hospitali zetu ninyi wamekusudiwa kupewa chanjo dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Waziri wa afya alikuwa wazi kabisa kwamba saratani kwa mlango wa kizazi inachukua kati ya asilimia 30 mpaka 34 kati ya watu 50,000 ambao kila mwaka wanaugua ugonjwa huu. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Bwana asifiwe. Na akasema kama mwanamke inamgharimu, na ndio maana yeye na makamu wa rais wamelivalia njuga suala hili. Tarehe 10 makamu wa rais atakuwa anazindua rasmi mpango huo pale Mbagala Zakeni. Kwa hiyo tumeitwa maaskofu, wachungaji na mashehe kwa kuanzia, ili tuyapate hayo na tuweze kuwatangazia washirika kwamba sasa wizara yetu ya afya inatoa chanjo kwa mabinti wa miaka 14. Bwana asifiwe. Na wamesisitiza sana, tueleze sana namna ambavyo kila mmoja awajibike kuona kwamba saratani ya mlango wa kizazi inaweza kuzuilika, ikiwemo pia na watoto wetu wa kiume kuona kwamba wanatahiniwa. Bwana asifiwe. Amesema Israeli ambako wao mtoto wa kiume akifika miaka 8, Bwana asifiwe, lazima atahiniwe. Miezi 8, it should be 8 months or 8 years. We will have to confirm that one. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo kule Israeli saratani ya mlango wa kizazi ni kama haipo. Kwa hiyo wanasisitiza sana sana kuona namna ambavyo haya tuyazingatie ni muhimu, lakini pia amesisitiza sana kuona tuwachukulie watoto wetu bima za maisha kwa 50,400 mtoto wako atatibiwa hospitali zote, kuliko tunapokaa bila kulipia. Unapoenda kulipia unalipa hela nyingi sana, kwa sababu ulishindwa kuwekea watoto wako bima. Amesema kwa mtoto mmoja 50,400 inamfanya atibiwe hospitali zote za hospitali kubwa. Kwa hiyo wametuhimiza tuwaelimishe washirika waendelee kuona kwamba wapunguze gharama za matibabu kukubaliana na mipango hiyo. Shangilia kwa makofi kama mnaelewa. Wale walio na mabinti wa miaka 14 nyumbani mwenu, nyumbani mwako kuna binti wa miaka 14, tafadhali hao ndio ambao serikali iliwapa chanjo sasa hivi dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi, kwa sababu ndio saratani inaua sana wanawake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kama wameweza kuona wapitie viongozi wa dini, kwa sababu wanajua tunakuwa na watu wengi makanisani mwetu, na hiyo haina athari juu ya mtu katika kwenda kuzaa watoto, haiathiri hali ya mtu kuzaa watoto, lakini chanjo ambayo haina madhara, lakini imesisitizwa. Wenzetu Rwanda wamesema wamefanikiwa sana kwa vile walianza mapema zaidi. Ndio mzee wa Mwambola, Inatakiwa kwenye kuchanjwa wawe ni wale wa miaka 9 mpaka 14. Bwana asifiwe. Kipindi ambacho wakisha kuwa wameshachanjwa, hata kwa watu wazima, wakifika mahala ambapo wanachukua majukumu, basi watakuwa wamekingwa. Lakini mwaka huu wamesema kwa sababu wafadhili wetu wa mradi huo wametoa uwezo mdogo, kwa hiyo wanawachanja wale wa miaka 14 tu. Waziri mwenyewe amesema mtoto wake ana miaka 13 angetamani amuingize huku, lakini anakuta sera ni watoto wa miaka 14. Kwa hiyo kama una mtoto wa miaka 14, tafadhali neema ipo, maana hiyo chanjo ni ghali sana. Kwa hiyo wale ambao wana watoto wa miaka 14 tuagize, tuhamasishe waende katika hospitali yote iko chanjo kwa watoto wa miaka 14. Sasa tumesha Mungu, tumeelewa ya tarehe 10 Jumanne ijayo ndipo itazinduliwa rasmi na makamu wa rais pale Mbagala, ili na wachungaji wengi tutawalika, tumeagizwa tuwalike wengi wakasikilize, na ikiwezekana na leo tutatoa nafasi ni vyema wakasikilize pale Mbagala Zakei. Bwana asifiwe. Basi siku ya maombi tamani tu tuangalie swala majaribu. Bwana asifiwe. Majaribu.